Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pugu oye! Pugu safi! Diwani wetu bomba si bomba, mwenyekiti wetu bomba si bomba, mbunge wetu Jerry bomba si bomba. Samia, Samia. Awali ya yote naomba na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kuja kwa ndugu zangu Wanapugu. Nimekuja mara nyingi, lakini kikao cha leo ni kikao tofauti na vikao vingine. Leo nimeshiriki pamoja nanyi kumsikiliza Mheshimiwa Diwani akiwasilisha taarifa yake ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa bahati hiyo. Lakini kipekee dada yangu Mheshimiwa Diwani, watendaji wote mliopo mkiongozwa na mtendaji wa kata na watendaji wote, wenye viti, leo ni siku yetu tukisimamiwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata kuwasilisha taarifa yetu ya utekelezaji wa ilani kwa wananchi wetu. Hivyo ni sehemu ya nguzo yetu kuwajibika kwa wananchi. Hivyo nitumie nafasi kukushukuru sana Mheshimiwa Diwani, na nikushukuru kwa kuwashirikisha wote, hadi walimu nimewaona. Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Na nikushukuru kwa kunialika leo. Toka asubuhi saa 2 nilikuwa na ratiba, na kwenye meseji yako utaziona nimekutumia nikakwambia nikishindwa basi afisa tarafa atamaliza kazi yangu, lakini nilikwambia kikao hiki nitakikimbiza ili niweze kufika Pugu niongee na ndugu zangu wa Pugu. Ninashukuru sana na ninawashukuruni sana wana Pugu. Pugu mko wengi, lakini hata mliokuwepo leo ni wengi zaidi kuliko ambao matarajio mtu unaweza ukatarajia. Mliopo hapa mnatoka kwenye mitaa yote. Mliopo hapa wengine ni viongozi. Hivyo ninafarijika sana kuwepo kwenye huu mkutano. Lakini nafarijika Mheshimiwa Diwani kualika viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuja kushuhudia. Naomba mwanzo nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya serikali na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwashukuru wananchi wote wa Pugu kuwachagua wenye viti wa mitaa yote mitano kutuongoza. Naomba tujipigie makofi sana. Kwa kweli ninawashukuruni, mmefanya kazi kubwa kuwachagua viongozi hawa. Kwenu wenye viti na wapongezeni sana kwa kuchaguliwa. Ila sasa mimi pamoja na ninyi tunayo kazi kubwa sana. Tunayo kazi kubwa kwa sababu kata ambayo sisi tumeomba nafasi ya kuongoza kama wenye viti, kata ya Pugu ina jina kubwa kuliko sisi ambavyo tunaifikiria Pugu. Pugu ina historia ya baba wa taifa. Pugu ina historia ya ukombozi wa nchi yetu. Pugu ina historia wa ukombozi bara la Afrika. Ukigugo Pugu utaona thamani ya Pugu ni nini. Hivyo sote tuliopata hiyo nafasi tuna wajibu wa kuhakikisha tunailinda, tunaitetea na kuijenga heshima ya Pugu. Jipigieni makofi sana. Lakini Pugu tunayozungumza ni mahala ambapo waziri mkuu wetu mstaafu Mzee Pinda anatoka. Jipigieni makofi. Pugu ambayo tupo Ni mahala ambapo pana moja ya shule ambazo wanafunzi wanatoka nchi nzima wanakuja kusoma Pugu. Lakini Pugu ni mahala ambapo ukienda kugugo stesheni ya mwendo kasi ipo wapi? Ipo Pugu, na ni stesheni kubwa kuliko baadhi ya sehemu nyingine kwenye wilaya nyingine. Ni mahala ambapo vichwa vya treni vipo, mahala ambapo karakana ya treni ipo. Tuna wajibu. Lakini pia sisi tuna wajibu wa kuwaendeleza watu wetu wa Pugu. Ndugu zangu viongozi wenye viti, tumechaguliwa kwa dhamana ya watu. Twendeni tukashirikiane na wajumbe wa serikali za mitaa tuliochaguliwa nao pamoja. Wako baadhi, sio ninyi, ya wenye viti baada ya kuchaguliwa wamewaacha wale wajumbe watano. Wale wajumbe tumechaguliwa nao pamoja, kila mmoja amechukua fomu yake, tukaomba ridhaa ya vyama, chama kikaturudisha, tukaenda kwa watu, watu wakatuchagua kwa pamoja. Yule mtu au yule mwananchi aliyepata nafasi ya kwenda kupiga kura aliwapigia wote watano kwamba ninyi mnakwenda kuongoza mtaa wetu, sio wewe peke yako. Hivyo tunayo dhamana sisi wenye viti ya kujenga umoja ya wale wajumbe wote, tukahakikishe tunakwenda kuwatumikia wana Pugu. Hiyo ni dhamana ambayo ni lazima tukaifanye. La pili, tumechaguliwa kwa sababu watu walikuwa na imani na sisi kwamba tunaweza kutatua changamoto zao. Dunia hii ingekuwa hakuna changamoto, hakuna mtu angekuwa anaenda kwenye uchaguzi. Lakini tumechaguliwa kwa sababu ya changamoto za watu. Hivyo hakuna kiongozi yoyote kati yetu ambaye atasema shida za watu haziwahusu. Ana shida ya kwake huyo mtu na familia yake, wewe kama kiongozi inakuhusu. Kuna shida ya barabara, wewe kama kiongozi inakuhusu. Kuna shida ya mpaka kati ya Ilala na Kisarawe, wewe kama kiongozi inakuhusu. Kuna shida ya kituo cha afya, wewe kama kiongozi inakuhusu. Kuna shida ya shule, wewe kama kiongozi inakuhusu. Kuna migogoro ya ardhi, wewe kama kiongozi inakuhusu. Hivyo hakuna mahala shida yoyote utasema haikuhusu kama kiongozi, kwa sababu hawa watu wanakuchagua kwa sababu wana imani na wewe. Utashirikiana nao, utashirikiana na viongozi wenzako kuhakikisha tunatatua changamoto zao. Hivyo niwaombe wenye viti, wajumbe, twendeni tukatoe ushirikiano kwa mheshimiwa diwani, yuko pale. Twendeni tukatoe ushirikiano kwa mbunge, yuko pale. Kwa pamoja na sisi wengine tutashirikiana kuhakikisha changamoto zote za kata hii zinaisha. Na ndio maana kwenye ngazi ya kiutawala ninyi kwa pamoja mnatengeneza WDC, kikao cha maendeleo cha ngazi ya kata. Sio kikao cha kushauriana, ni kikao cha maendeleo kwa ngazi ya kata. Hivyo twendeni tukahakikishe tunashirikiana kwa dhati. Amesema hapa mheshimiwa diwani wakati anatoa taarifa, amezitaja baadhi ya changamoto, nitazitolea majibu. Zipo ambazo tutaendelea kushirikiana kuona namna gani tunatatua. Ndugu zangu wanapugu, ninaomba na mimi niwashirikishe, niungane na mheshimiwa diwani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Kwenye wilaya yetu ya Ilala ameleta zaidi ya shilingi bilioni 317. Sehemu ya fedha hizo ziko fedha ambazo zimekuja hapa Pugu. Mheshimiwa diwani amezisemea, hakuna haja, ila nitatoa nafasi kwenu ninyi ya kuuliza maswali mawili matatu au kama kuna changamoto yoyote. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Rais amesema hapa, Mheshimiwa diwani, iko fedha kwa ajili ya kujenga hospitali ya ngazi ya wilaya au hadhi ya wilaya pale Pugu. Nimpongeze sana Mheshimiwa diwani wenu. Zipo kata 36. Kata 36. Iko mitaa 159. Lakini kati ya kata hizo waliopelekewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yenye hadhi ya wilaya ni kata mbili, Ilala na Pugu. Na pale Ilala kwenye kata ya Mchafukoge ndio waliopewa. Wale wako pale kwenye kituo cha Mnazi Mmoja. Kituo cha Mnazi Mmoja kinapokea zaidi ya watu 100,000 kwa siku. Je, nyinyi mnapokea 100,000? Kwa nini mmepewa? Maana yake mnaye diwani mzuri, mnaye mbunge mzuri ambaye anaweza akajenga hoja kuwatetea watu wake. Na hatua ambayo ipo sasa ni kupitisha michoro ili iweze kupita, ipate baraka na ujenzi uanze mara moja. Mpaka sasa tumeshatengwa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya hatua hiyo ya ujenzi. Ulishawahi kuona wapi mtu hata nyumba yako hujaanza, hujakamilisha hata michoro, kwenye akaunti kuna hela ya kununua hela nani ujenzi mpaka msingi? Wakati tunahangaika kupata kiwanja unadunduliza hivi, lakini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatuletea hiyo fedha. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hiyo, zipo jitihada za serikali za kuhakikisha tunaboresha treni yetu, kwa sababu watu wa Pugu, ndugu viongozi, ndugu Mheshimiwa diwani na mwenyekiti, watu wa Pugu asilimia kubwa kwenda mjini wanatumia treni. Treni imekuwa ina changamoto, lakini cha kushukuru ndugu zetu wa TRC wana mpango wa kutengeneza maboresho ya treni yetu ili iweze kutoa huduma, lakini sambamba na hiyo kuongeza muda wa kurudi. Wakati tunazungumzia Kariakoo masaa 24, treni haiwezekani ikae inarudi saa ngapi? Saa 2 au saa 1. Hivyo ziko jitihada za kuhakikisha treni yetu. Lakini sambamba na hiyo, amesema Mheshimiwa diwani, iko miradi ya DMDP ambayo italeta barabara. Kwenu nyinyi mmesema hapa, amesema mheshimiwa, na naye meneja wetu wa TANESCO yuko pale nyuma. Fedha tumepewa kuhakikisha tunaboresha upatikanaji wa umeme. Wale wenzetu ambao walikuwa wanapata umeme toka zamani, mkiangalia ndugu zetu wa TANESCO wameanza kubadilisha nguzo za zamani, zile nguzo ambazo zilikuwa zinaoza kipindi cha mvua zinaanguka. TANESCO anabadilisha kwa kuweka nguzo za zege. Sambamba na hiyo kubadilisha nyaya zile ambazo zina uwezo mdogo. Tupongeze jitihada za TANESCO. Lakini pia mlimsikia waziri mwenye dhamana ya nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu, Daktari Doto Mashaka Biteko, alipozungumzia kwa mkoa wa Dar es Salaam kwamba transformer zinazotakiwa mkoa wa Dar es Salaam sio hizi ambazo zinatakiwa wapi huko mikoani. Transformer zinazotakiwa Dar es Salaam ni kubwa kulingana na idadi ya watu wanaohitaji kutumia umeme. Ndio maana amesema Mheshimiwa Diwani, baadhi ya maeneo yetu umeme tunaopewa ni mdogo nyakati za usiku. Lakini kwenye bajeti hii ambayo TANESCO Wameanza kwenda kupitishiwa ni kuhakikisha kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam wanakuwa na transformer kubwa ambazo zina uwezo. Lakini pia tutapata nafasi, meneja nitamwalika hapa ili aweze kusema katika maeneo yetu mpango ukoje. Sifa ya kiongozi sio kukimbia shida za watu. Sifa ya kiongozi ni kutatua shida za watu. Sikiliza, simamia, fuatilia, shida ziishe. Hapo nyuma tulikuwa tunazungumzia wakati ule wa Kipunguni, ndugu mwenyekiti, fidia ya Kipunguni. Leo hii Kipunguni wameanza kulipa. Sasa nilipokwenda kufanya mkutano pale Kipunguni, kuna mzee mmoja akaniambia, DC, kwa nini unakuja Kipunguni? Nikaambia nakuja kwa sababu Kipunguni mna shida ya fidia. Sasa kama mna shida ya fidia, alishakuja fulani, alikuja fulani, itakuwaje? Nikaambia nimekuja kuwaambia mpango wa serikali ni kukulipa, na mimi nakuwa balozi wako kuhakikisha nasimama na wewe ulipwe pesa zako, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka wewe ulipwe uende sehemu nyingine ukaendeleze maisha yako. Hivyo sifa ya kiongozi ni kupongeze sana Mheshimiwa Diwani, ni kuja na kwa watu kuwaambia shida zao na hatua ambazo serikali inazifanya. Hivyo ni kushukuru na kukupongezeni sana. Swala la dampo, kwenye eneo la dampo ni kushukuru, ziko jitihada za serikali zinaongozwa na waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kumpata mkandarasi, sio mkandarasi tu hivyo wa kawaida, mkandarasi mkubwa, mwekezaji ambaye dampo itakuwa ni kwa ajili ya kuchakata, sio kutupa taka. Wakati leo hii viwanda vya saruji vinahitaji taka ili vichome vipate nishati ya nini? Ya umeme. Sisi tunafanya dampo kutupa taka, alafu zinachomwa, zinaungua zenyewe, zinatengeneza moshi, zinakuwa kero kwa watu. Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam wanakwenda kwenye hatua ya kupata mwekezaji kwenye dampo letu, ili sasa tuondokane. Amesema hapa Mheshimiwa Diwani, moshi, mioshi, mioshi, kila kitu, hiyo tunaondokana nayo. Lakini changamoto mliosema ya shule, Mheshimiwa Diwani, hii naichukua. Halmashauri yetu ina uwezo. Makusanyo ya halmashauri yameendelea kukua. Tulianza bilioni 81, mwaka uliofuatia tumekwenda bilioni 111. Safari hii tunakwenda kukusanya bilioni 120. Mwakani tumeweka tukusanye bilioni 140. Haiwezekani tunapata makusanyo mengi alafu kuna mahala wanahitaji shule na sisi hatuwezi kujenga shule. Hiyo nakuhakikishia mwenyekiti, hiyo tunaenda kuijenga hiyo shule. Wewe nihakikishie tu ile eneo lisiwe lina figisu, liwe safi. Haya, likiwa lina figisu utanipa mlolongo wa muda wa kumalizana na eneo. Lakini la pili, Mheshimiwa Diwani, umezungumzia na umeomba ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana. Ninaomba nikusahihishe, twende tukajenge shule ya sekondari. Tusimtaje mwanamke au tusimtaje, kwa sababu kama kata yetu haina shule, maana yake hatuna shule kwa ajili ya zile shule zetu za msingi. Tunahitaji kupata shule kwa ajili ya watoto katika hii kata yetu. Sasa hapo ulipotaja Kigogo Fresh A au wapi, ndipo tukaijenge hiyo shule. Na tunasema kwa nini? Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kipindi hiki kinachoishia kuna shule 8 za gorofa tunakamilisha ujenzi, ukiachana na madarasa ambayo Mheshimiwa Diwani amesema. Shule 8 za gorofa na kila shule thamani ya ujenzi ni bilioni 1.7. Lakini Kitunda Relini tunakwenda kujenga shule ya bilioni 4, shule ya kisasa. Na hapa tutahakikisha tunakwenda kujenga shule, na nitamwambia mkurugenzi shule hiyo nayo iwe ya nini? Ya gorofa. Ndio dhamira ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Watu hawa wanaleta fedha nyingi, lazima na sisi twende tukawatumikie watu. Na sifa bora ya kiongozi ni kiongozi mtumishi wa watu, sio kiongozi ambaye unapandisha nini mabega. Mmemsikia Mheshimiwa Rais jana wakati anafungua Halmashauri moja huko Tanga, amesema ninyi viongozi mnaoingia kwenye hizi ofisi, acheni kupandisha mabega.